Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu mtazamaji wa YouTube channel Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Muda huu tuko na Ibn Taymiyyah Alhabibi Maulatul Ghalia Samah Sheikh Yusuf Diwani Alghazali katika channel ya kipendwa, channel ya Yusuf Diwani Online TV. Hapa leo tupo tunakujuza, lakini kabla ya yote napenda tu nikushauri au nikusihi ndugu mtazamaji, kila siku asubuhi kuanzia saa 2 tutakuwa tunaelekeza au tunafahamishana kuhusiana na jambo bora ambalo tunatarajia kukuletea katika siku hii ya leo. Tunatakiwa tufahamu vyema kuhusiana na taratibu ya kuifahamu swaumu katika mujibu au kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna bi'aunillahi alkarim. Muda huu niweze kumpa mada hii Sheikh Yusuf Diwani ili aweze kutuchambulia vizuri katika mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isomu inatueleza vipi au inatuambatanisha tufanye vipi ili mradi sisi somu zetu ziwe makbula na ziwe katika mustajaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana Sheikh.
Tayyib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad.
Jalla Jalal sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Ahmad
Naam.
ameeleza vizuri katika kipindi ambacho tunachohitaji kuwajuza.
Naam.
Ni anwani yake kama alivyosema Sheikh Ahmad, ijue saumu yako.
Naam.
Na tunaposema kuijua saumu, maana yake cha kwanza kabisa tunahitaji kujua taarifu ya saumu. Saumu ni nini?
Naam. Naam.
Ili tukishajua kwamba saumu ni nini, basi hapo kwenye nini ndipo pataanzia kupatikana nini ndiyo nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Inshallah.
Sasa kwa mujibu wa wanavyoni tukisoma katika sala zima la saum tunasema taarifu yake, maana siyam fi lugha mutlaqul imsaki ani shay'in.
Naam.
Tunasema maana ya moja kwa moja kabisa ya kilugha katika sala la saumu ni kujiziwia kutokana na kila kitu, ndiyo maana ya saumu kilugha katika hali za namna hiyo.
Tayyib. Naam.
Fa idha amsaka shakhsu anil kalami, yani mtu akijiziwia kutokuzungumza akasema mimi sizungumzi na akakaa kimya, kwa mujibu wa namna hiyo, au taami falam yatkallam, au chakula akajiziwia au akaacha kusema, walam yaakul, na akawa hajala, fa innahu yuqalu lahu fi lugha, kilugha mtu huyu atasemekana hivi saimun, ni mtu aliyofunga.
Naam. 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 Tayyib. Hakika.
Yani mtu akijizuia akasema sili, au akajizuia akasema siongei, kwa mujibu wa lugha tunasema saimun, huyo amefunga.
Ndiyo. Tayyib.
Kwa hapa tunataka kuijua kwanza taarifu ya saum, yani tafsiri yake ni nini, ili tunapoingia katika saumu yenyewe sasa tunakuwa tayari tumekushajua taarifu yake ni nini.
Hakika. Naam. Naam.
Wa min dhalika qawlihi ta'ala, na kutokana na hayo kuna kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, ana muhadithi aliyotokea katika zama za Nabiullah, za zama za Mama Maryam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mama Maryam wakati mjamzito anasema inni nadhartu lirrahmani sauman walan ukallima alyawma insiya. Anasema mimi nimeweka nadhiri kwa Allah ya kwamba nitafunga, lakini funga yangu ni nini?
Naam.
Sintasema na mtu.
Sawa sawa.
Hii ndio saumu ya Mama Maryam.
Tayyib.
Ai sumtan wa imsakan anil kalam, maana yake ni sumtan wa imsakan anil kalam, maana yake ni kukaa kimya na kujizuia kutosema.
Hii ilikuwa ni saumu ya Mama Maryam.
Naam.
Kwa ndio maana tunasema saumu kilugha maana yake al-imsaku an jamii al-ashya, ni kujizuia kutokana na vitu vyote katika hali za aina kadha.
Hakika.
Lakini amma maanahu fil istilahi, imma maana ya saumu katika istilah, kwa maana kisheria.
Naam.
Kisheria maana yake ni nini? Tunasema fahuwa al-imsaku anil muftirati yawman kamilan, ni mtu kujizuia na kila kinacholiwa katika siku nzima.
Naam.
Yani siku nzima mtu anajizuia hali, siku nzima mtu anajizuia hanywi, siku nzima mtu anajizuia hatukani, siku nzima mtu anajizuia katika vitu kadha wa kadha. Hii kisheria tunaita hivyo. Kwa maana ni nini? Fahuwa al-imsaku anil muftirati yawman kamila, yani ni mtu kujizuia kutokana na muftirat, vinavyoliwa au vinavyonywewa, akajizuia katika siku nzima. Na tunaposema yaum, yauman au yaumu, kwa mujibu wa lugha yaumu ni mchana.
Naam. Naam.
Hata Qur'an imesema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Qur'ani inasema wale watu walivyoangamizwa Nabiyullahi Hud, kama sijakosea, hawa watu walivyoangamizwa ilikuwa ni Mwenyezi Mungu anasema sakharaha alaihim sab'a layalin, walipelekwa juu takriban kwa muda wa mausiku 7 wa thamaniyata ayami na kadhalika michana 8.
Tayyib. Naam. Naam. Subhanallah. Naam.
Unaona?
Naam.
Yani mausiku 7 na michana, lakini michana imetumika kwa neno la ayami. Hii ni jamu taksiri bihi alifu zaid baadahu harf, yani kuna alifu imezidi katikati, baada yake kuna harufi ya asili, ndio maana ikaja katika mazingira kama hayo.
Naam. Tayyib.
Sasa maana yake yaumun kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu inaelezea ni masaa 12 yale au masaa 14 hivi ndiyo yaumun.
Naam.
Kwa fahuwa al-imsaku anil muftirati yauman kamila, manake ni kujizuia na kila kinacholiwa, lakini siku nzima.
Naam. Hakika. Naam.
Siku hiyo inakuwaje? Lazima kuwe na harfu jar libidayati, yani harfu jar libidayati alghaya.
Naam.
Lazima kuwe na harfu jar ya kuanzia muda wenyewe, ule muda wa kufunga.
Naam.
So watu wanafunga tu yani masaa yote tu usiku na mchana.
Ndio, ndio.
Min tului alfajri as-sadiqi, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli. Kuna alfajiri ya kweli na kuna alfajiri ya uongo.
Naam.
Alfajiri ya uongo kuna wakati huwa kunatokea kama mishale inayoonyesha alfajiri, lakini sivyo.
Tayyib.
Tunaita ni wakati wa jogoo wa mwanzo, wakati analia. Ile inaitwa alfajru ghairu sadiqi, ni alfajiri ambayo si ya kweli.
Naam.
Pale unaweza ukala, pale unaweza ukala daku, hakuna shida.
Hakika.
Lakini ikija alfajru as-sadiq, alfajiri ya kweli, sasa hapo ndipo panapoanzia saumu ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama.
Saumu yako.
Hii ila tunaita jar liintihai lghaya.
Naam.
Tunaposema jar intihau lghaya, maana yake ni nini? Ni kwamba kule tumeona ibtidau lghaya na hapa tunaona intihau alghaya.
Naam.
Tunaona panapotakiwa kuanza kufunga na panapotakiwa kumaliza saumu katika kila siku.
Saumu yake. Naam.
Kwa maana jua likichomoza tumemaliza saumu, lakini alfajiri ikichomoza tunaanza saumu katika hali za namna hiyo.
Saumu yetu. Tunaanza saumu. Naam.
Kwa mujibu wa istilahi, neno asaumu tunasema ni kujizuia anil muftirati yauman kamila. Yauman kamila ni nini? Siku iliyokamilika ni nini?
Ndio.
Min tului alfajri as-sadiqi ila ghurubi shamsi, ni pale ambapo imechomoza alfajiri ya kweli mpaka linapokuja kuzama jua.
Shamsi. Kusema jua.
Sasa hii hapa ndio tunaita yaumun kamil, siku iliyokamilika.
Tayyib. Naam. Naam. Ndugu yangu mtazamaji wa TV yetu Yusuf Diwani au Sheikh Yusuf Diwani Online TV, nafikiri tunapata mambo bora kabisa. Tunakuja kuona kwamba kumbe swaumu kama swaumu, ili kuifahamu katika ubora zaidi, lazima mtu uwe umejizuia katika suala kula, katika suala kusema au kutukana maneno yale matamshi yakawa ni matamshi mabaya. Hilo ndio kitu hicho ndicho kitu ambacho kinaitwa swaumu. Lakini kumbe mtu unaweza ukafunga kutokana kujizuia mtu mwenyewe kwa kusema Maneno yote yale tu ukasema mimi leo nifunge, lakini kufunga kwangu mimi leo sihitaji kusema jambo la aina yoyote lile, basi unaweza ukafunga biaunillahi alkarim. Na mimi hapa tutapata mambo mengi mazuri na faida kubwa sana. Naam Sheikh, tuendelee na darasa inshallah.
Tayib, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini huku kufunga min tului shamsi ila ghurubi shamsi, yani min tului alfajri ila ghurubi shamsi, kunafungwa bishuruti alati bayaniha, kwa masharti.
Naam. Hakika.
Sio mtu anajifungia fungia, kuna sharti zake zinazopelekea ile saumu mtu anayefunga ikawa saumu.
Tayib.
Kwa nini tunasema wa hadha taarifu muttafaqun alayhi baina alhanafia walhanabila? Lakini taarifu hii sasa wamekubaliana baina ya madhhab ya alimamu Hanafi na madhhab ya alimamu Hanbali, ndio waliokubaliana katika taarifu hii.
Naam. Mbali. Naam.
Amma almalikia washafiia fa innahum yaziduna fi akhiri kalima, lakini kadhalika ama upande wa alimamu Maliki na Imamu Shafii, wao kuna jambo fulani limezidi kwao.
Okay. Tayib. Naam.
Jambo hilo nini? Wadhalika lianna niyata laysat birukunin min arkani siyam inda alhanafiya walhanabila. Wao wakasema kujizuia lazima kuwe na nia, Imamu Shafi na Imamu Maliki.
Naam.
Lakini kwa Imamu Hanbali pamoja na Imamu Hanafi, wao wanasema nia sio nguzo miongoni mwa nguzo za saum katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam.
Falaisat juz'a min at-ta'rif, wakasema kwa hali ya namna hiyo hakuna haja ya kuiweka katika taarifu ya siyam. Wao wakasema katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaposema saumu ni nini kilugha, tumeona kwamba saumu ni kujizuia na kila kitu.
Naam.
Kisheria tumeona ni kujizuia na kila kinacholiwa kwa muda maalum, kutoka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, lakini kwa masharti kuwe na nia ya huko kufunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalum. Funga kwenyewe. Naam, naam.
Nafikiri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika darsa yetu ya leo kwa wakati huu mfupi, naona tuishie hapa.
Jalla jalal. Naam. Naam.
Tutaendelea katika durusi nyingine, watu wataendelea kupata mazuri biidhnillahi alkarim inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh.
Asante.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa TV yetu pendwa, Sheikh Yusuf Diwani Online TV Al-Ghazali, nafikiri kwamba katika haya machache katika muda huu maalum umeweza kujivunia faida mbalimbali na umeweza kuyapata mambo muhimu sana. Umeweza kuifahamu nini faida ya saum katika mujibu wa Qur'ani, ndani ya mujibu wa Qur'ani au katika mujibu wa sunna ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na katika kufahamu kwa hawa wanazuoni wetu ambao wanatuelekeza vyema kabisa. Na inshallah, au mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa ambalo litakalotujia katika masiku yajayo. Namaanisha kwamba kesho tena kuanzia mida ya saa 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa pamoja. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.